Aviola! Aviola! Aisee, kibegi changu kiko wapi? Kibegi kiko wapi? Kibegi! Aviola, rudisha kibegi. Aviola arudishe kibegi. Arudishe kibegi wapi? Kibegi, kibegi, kibegi. Kibegi mama, kibegi, kibegi, kibegi. Kwani hapa ni wapi? Mbona kama naota? Au nipo katika usingizi mnono? Shemtoi, amka! Kibegi cha fadha kiko wapi chenye dokumenti za muhimu? Ha, hizi ni ndoto au? Maana jana nakumbuka nilikuwa na binti mrembo Aviola, akaniambia twende mahali tukaenjoy, tukale mbili tatu. Ni binti mwenye mithili ya malaika, ndio maana nahisi kama ni ndoto. Lakini mbona nimesaula na nimeichapa usiku. Nakumbuka nimeichapa kabisa ya Aviola. Asubuhi ameondoka na kibegi. Aviola! Aviola! Nishaibiwa kibegi hivyo tena. Yaani baba yangu mjomba Nchumali ataniona mjembe kiasi gani? Naibiwaje dokumenti za muhimu namna ile? Kijembe. Ila sio kijembe. Tukio kama hili hili lilishawahi kumtokea Samsoni. Mabinti warembo hawa malaika wana uzoefu mkubwa sana wa kumlaghai mtu. Tazama, binti kumbe alikuwa na mpango wake madhubuti wa kuniibia kibegi. Kakichukua. Lakini mbona kama alionyesha mapenzi ya dhati hadi kuichapa nimeichapa. Ah, leo nimegeuka Samsoni. Samsoni mwenye masharubu, Samsoni mwenye kipara ngwe, Samsoni aliyeibiwa kibegi chenye dokumenti za muhimu. Ah, kunyangishi. Aviola! Aviola! Kibegi bye bye. Sasa hii si hasara hii. Tena hasara kubwa. Hasara. Hasara. Hasara nilipata before. Hasara za duka la mapenzi zilinikausha koo. Hata nishindwe nishindwe. Aviola, why you try to do this to me? Ulinionyesha mapenzi ya dhati ukanambia kunywa baba enjoy, baadaye utaichapa, na ni kweli umenipa, nimeichapa vizuri. Lakini kwa nini uchukue kibegi cha muhimu wakati nimekueleza kabisa kwamba kibegi kina dokumenti za baba ambazo zitamuokoa katika kesi? Au Aviola ni Bikachala aliyechangamka? Bikachala kajichubua. Ah, afadhali huyo. Karibu ingia Aviola. Samahani kaka kwa usumbufu, sijui nimekuamsha usingizini maskini, lakini nilitaka nikwambie kwamba gesti zetu kulala mwisho ni saa 4:30. Kwa hiyo muda wako umeisha, nilikuwa naomba uachie chumba ili wateja wengine waingie. Aha. Alafu kibegi changu kiko wapi? Kaka, bado unasinzia kwani? Kibegi kipi? Ulinikabidhi kibegi mimi? Vitu vyako vyote uliviingia navyo huku ndani. Mimi sihusiki na usalama wa vitu vyako huku ndani. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuvilinda. Funguo hizo hapo, unafunga mlango, ukitoka unafungua, ukiingia, funguo unabaki nazo mwenyewe. Mimi tena unaniuliza kibegi kipi? Kibegi kina dokumenti za muhimu sana. Kibegi chenye hatimiliki za baba yangu mjomba Nchumali. Kibegi sikioni, kibegi changu kiko wapi? We kaka, usinivuruge akili kabisa. Time is over. Nimekwambia muda wako umeisha. Vaa nguo utoke, uachie wateja wengine waingie. Aisee binti, kitu ambacho kimepotea kina thamani kubwa kwenye maisha yangu. Sitaki baba yangu anione mjembe hata siku moja. Sitaki anione bumbuaji bwambwalu lenye kipala. Nakwambiaje, mimi siachii chumba hadi kibegi changu kipatikane. Hivi we kaka, una akili timamu kweli? Karatasi yenye sheria na taratibu za hapa ndani ipo pale mezani, umeisoma ukaelewa. Karatasi inasema kwamba mali ambayo unaingia nayo hapa ndani kwenye hiki chumba, mlinzi ni wewe mwenyewe. Ndio maana tumekupa na funguo, utafunga na kufungua ili kulinda mali yako ambayo umeingia nayo. La si hivyo, uwe umekabidhi, umetukabidhi sisi. Kama umekabidhi labda tutakupa, lakini hujatukabidhi kibegi. Aisee, mimi hapa kibegi nimekabidhi.
Umekabidhi kwa nani?
Nimemkabidhi Aviola. Sasa kwa taarifa yako, hapa hakuna mhudumu ambaye anaitwa Aviola. Hapa kuna Jeni, Aisha na mimi tatu.
Hujampa yoyote hapa kati ya wahudumu ambao tupo hapa. We kaka, usinicheleweshe muda. Hebu naomba upishe kwenye hiki chumba, kuna wateja wanakuja wachukue vyumba. Utalipia ujue, utalipia pesa ya siku nyingine. We chelewa chelewa tu hapa. Mimi hapa kibegi nimemkabidhi Aviola, na mimi sitoki kwenye hiki chumba hadi Aviola nipatie kibegi changu niondoke. Narudia mara ya mwisho, kwenye hii gesti kaka, hakuna mhudumu ambaye anaitwa Aviola. Yupo Jeni, Aisha na mimi hapa jina langu naitwa Tatu. Huyo Aviola sisi hatumjui, labda ni yule binti uliokuja naye jana mkiwa mmelewa hapa, na yule binti ameondoka hapa alfajiri saa 11 alfajiri. Ameondoka, ametuaga pale kwamba anatoka, amekuacha humu ndani. Huyo labda ndo amechukua kibegi, lakini sisi hatuna kibegi chako. Pisha! I can't get out of here. Sipishi binti, nimekwambia. Mimi ninachokitaka haijalishi huyo Aviola ni mhudumu wa hapa, ni wa wapi, hata kama nimekuja nayo mimi, ninachohitaji mimi ni kibegi changu. Sitoki hapa bila kibegi. Alo, step inayofuata nitakuitia mabodyguard uje uongee nao. Mimi nachoka, mishipa yangu ya kichwa inaniuma, siwezi kurudia rudia mara mbili mbili. Mtu unamueleza hataki kukuelewa. Naomba utoke ama nikuitie mabodyguard. I can't get out here. Ita mabodyguard, waite waje wanipe kibegi changu.
Security.
We unaita mabodyguard?
Jamani, security.
Kwani ndo unaita mabodyguard?
Security.
Mimi hapa naenda zangu nyumbani.
Security, kuna mtu anawashwa huku njoni.
Bwana, mimi siwashwi, naenda zangu nyumbani. Haya, vaa nguo zako uondoke kwa usalama wako, maana mabodyguard wakija hapa watakutoa hivyo hivyo uchi. Vaa nguo uondoke we kaka, kwa usalama. Navaa nguo zangu niondoke kwa usalama wangu, lakini kibegi changu. Bwana we changamka uondoke. Kesi 210. Hii ni kesi 210. Jina la mlalamikaji ni Hasani Hamdala Kibinu. Madai ya wizi wa mashamba na mali, ikiwemo mashamba ya Njegele, mashamba ya Magimbi, mashamba ya Nyanyachungu ambayo yameuzwa na Bi Kachala. Okay. Mlalamikaji popote ulipo, tunaomba uwasilishe. Mlalamikaji, mlalamikaji jamani, tuko nje ya muda, naomba tuwe haraka. Bwana Hasani Hamdala Kibinu upo?
Hayupo.
Hayupo huyo tumbo tumbo.
Hayupo eh?
Kwisha yake habari, hayupo.
Alijafika, shamaliza huyo.
Mlalamikaji hayupo.
Ndio.
Mlalamikaji hayupo hakimu, kaingia mitini. Na hatuna taarifa naye.
Hakimu, futa kesi tu, hamna mchongo hapa.
Shindwa kesi huyo, kama vipi ifutwe kesi.
Mweu yule.
Hebu keleleni kidogo jamani. Kwa sababu mlalamikaji hayupo, tunaahirisha hii kesi hadi tarehe 8 mwezi wa 8. Aviola, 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 Aviola kachukua kibegi changu.
Aise, blaza vipi wewe?
Aviola dogo Kibidu kachukua kibegi changu, kibegi chenye dokumenti muhimu za baba. Aja blaza, unajua mimi unanichekesha ujue. Unanichekesha sana kwa sababu mtoto wa kike anakuibiaje kibegi? Alafu angalia umekuja uchi, nguo ziko wapi? Nguo nazo kakuibia. Dogo, I'm not foolish. Sichekeshi hapa. Niko serious. Nimeibiwa kibegi chenye dokumenti za baba za muhimu. Yule dem kumbe ni mwizi fala kupitiliza. Amenipa bia, nimelewa vizuri kabisa. Akanambia twende tukalale sehemu. Tukaenda kweli na kuchapa, nimeichapa. Lakini sasa asubuhi naamka demu hayupo na kibegi nacho hakipo. Kaniibia kibegi ya Viola. Yaani blaza unanichekesha sana. Wewe si umetoka mjini wewe? Yaani umetoka mjini unakuja kuibiwa kijijini na mtoto mdogo yule Aviola. Aviola si kinda kabisa lile. Anakuibia kibegi chenye dokumenti za muhimu kwa bia. Aisee, kweli hata bia tu moja imemlamba kimbelembele, kajipeleka mwenyewe hajatongozwa kimbelembele. Hata wauni wamemlamba kidudu wazee wa ndindi wamemlamba, umelambwa. Na sidhani kama utampata yule binti, kashasepa hivyo.
Aise, Dr. Sengo, unajua unazeheka vibaya we mzee. Yaani vipimo vya kuchukua dakika 2, wewe unatumia lisaa zima. Sasa ulikuwa unafanya kitu gani huko ndani? Anyway, kwa sababu kasharudi hakuna haja ya kumzonga. Sie tunachokitaka ni majibu. Tunataka kujua huyu binti ana UTI kiasi gani. Majaba mangapi yajaza huyu UTI? Ni mbungo ipi ilochafukwa kiasi hiki cha kupakaza watu UTI kila mtu amtia? Tunataka kujua, tupe majibu Sengo.
I say, Dr. Martha, kilichonichelewesha huko maabara ni kupima kojo mara mbili mbili kutokana na majibu nayoyapata ambayo kwa kweli sina uhakika nayo. Kila nikipima napata majibu ambayo sina uhakika nayo. Yamenipa wasiwasi mkubwa sana na kufikiri labda napima kojo la kiumbe ambacho si binadamu. Huyu binti ni wa ajabu sana kwa kweli nyie. Nimeshangaa. Huyu binti hana UTI hata moja.
Eti nini?